Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia kuwa na afya njema tukaweza tukakutana katika kipindi hiki tukizungumzia jambo muhimu sana, jambo kubwa ambalo kwa sababu ya jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala aliwateremsha, aliwaleta mitume na akashusha vitabu vyake. Na kwa jambo hilo, ndugu zangu katika imani, ndio kunapatikana amani katika dunia, kunapatikana umoja katika dunia, na kunapatikana watu kuishi maisha bora hapa duniani, ndani ya makaburi na kesho akhera tutakapokutana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuhesabiwa. Ndugu zangu katika imani, kipindi chetu cha leo tutazungumzia kuhusiana na at-tauhid. Nini maana ya tauhid? Tauhid maana yake ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika ibada zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika majina yake na sifa zake. Kumfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mmoja peke yake bila kumpwekesha na chochote. Hii ndio maana ya tauhidi. Lakini wanachuoni wengine wakaizungumzia tauhidi kwa kusema kwamba tauhid ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kila aina ya kitu ambacho wewe unadhani kwamba unaweza ukamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah ni kumfanya awe peke yake. Na hii ndio asili ya neno tauhidi katika lugha. Bimaana at-tauhid lughatan an taj'al jami'a ashya shay'an wahida, yani ni kufanya vitu vyote viwe ni kitu kimoja. Hii ndio maana ya at-tauhid. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, maana ya tauhid ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumfanya Mwenyezi Mungu awe mmoja katika ibada zako, uabudu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika matendo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu awe peke yake katika matendo yake yote. Pia umpwekeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake na sifa zake. Ndugu zangu katika iman, mwanzo tumezungumza ya kwamba tauhid ndio asili ya amani katika maisha yetu ya duniani na asili ya mafanikio katika maisha yetu duniani hapa na kesho akhera. Ni kweli, kwa sababu ndugu zangu katika iman, inapokosekana tauhidi katika maisha ya mwanadamu, ikawa tunaishi bila kuwa na tauhidi, basi hatuwezi tukafanikiwa, tunaishi kama wanyama. Yani mdogo anamla mkubwa, na mkubwa na mdogo anamkimbia, mdogo analiwa na mkubwa, na mdogo anamkimbia mkubwa, kwa sababu kunakuwa hakuna amani, hakuna utulivu na hakuna ile hishma ya maisha ya kibinadamu ya kila siku. Ndugu zangu katika imani, zama ilipopotea tauhid katika maisha ya wanadamu, yalipatikana maovu mengi, yalipatikana maasi mengi, yalipatikana mambo machafu mengi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila zama, pindi muda unapokuwa mrefu, zama zikawa ndefu, watu wakaisahau dini na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa zama hizo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sunna yake kuwatuma mitume ambao watakaokuja kuwaongoza watu na kuwakumbusha watu na kuwafundisha nani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwafundisha ni maisha gani yaliyokuwa bora ambayo watu wanatakiwa waishi. Na hii ndio wadhifa wa tauhid. Wadhifa wa tauhid maana yake ni watu wamjue Mwenyezi Mungu Jalla waala, wamfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waifahamu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuifahamu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja aijue haki yake kwa mwenzake. Na huu ndio Uislamu na hii ndio dini. Ndugu zangu, dini imekuja kuhifadhi dharuriyati al-khams, mambo ya dharura matano. Dharura ya kwanza, hifdhu din, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ihifadhike. Huwezi kuihifadhi dini kama hauijui tauhid ya Allah. Tauhidi ni muhimu sana ndugu zangu katika maisha ya mwanadamu.
Na jambo la pili, hifdhu nafs, dharuriyatul khams. Dini imekuja kuihifadhi nafsi ya mwanadamu, kwamba mtu asimuue mwenzake, mtu asimdharau mwenzake, mtu aheshimu vitu vya mwenzake, mtu ajue ni jinsi gani niishi na mwenzake na jirani yake. Ndio maana Uislamu umekuja kukirimu kila kilichokuwa ni haki ya binadamu, na hii ndio wadhifa ya wa neno tauhidi. Kwa ndugu zangu katika imani, tauhidi ni muhimu sana. Tauhid tukiwa nayo tunaweza tukafanikiwa katika maisha yetu ya duniani. Na hali iliyopo duniani napenda niizungumzie pia machafuko yaliyopo duniani ndani ya safu za Waislamu na ndani ya safu za wasiokuwa Waislamu, ni kwa sababu tumeisahau tauhid na tukafahamu wadhifa wa tauhid na tukaacha kufahamu ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwateremsha mitume, na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituteremshia Qur'an, na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha mitume wote waweze kuilingania tauhid. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuifahamu maana ya tauhid na wadhifa wa tauhid na faida za tauhid, njoo sasa ufahamu umuhimu wa tauhid. Umuhimu wa tauhid unakuwa wazi pindi tunapomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume. Mtume alaihi salatu wassalam alikuwa anafanya biashara za kawaida. Mtume alikuwa anachunga kondoo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kama binadamu wengine. Falamma ba'athahu Allah subhanahu wa ta'ala ila ummati Muhammadin alayhi salatu wassalam, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanya awe ni mtume kwa ummati Muhammad alayhi salatu wassalam, dhaharat makanatu tauhid fi hayati albashariya. Asema yani ile nafasi ya tauhid, cheo cha tauhid kilidhihiri pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumwa. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu akamnyanyua daraja, akamfanya yeye ndiyo mtume bora kwa sababu ya kupewa ule utume. Na baada ya hapo, kwa ule wadhifa wa kuifikisha tauhid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkirimu mambo mengi sana. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, umuhimu wa tauhid, jambo la kwanza katika mambo ambayo yanayoonyesha umuhimu wa tauhid ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha awafundishe watu tauhid katika mji wa Makka miaka 23. Ndugu yangu katika imani unanisikiliza, hebu jaribu kufikiria mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka miaka 23 Mtume alayhi salatu wassalam analingania juu ya tauhid. Kuna siri gani na hikima gani ambayo ilimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam aamrishwe na Allah subhanahu wa ta'ala kukaa katika mji wa Makka kuwalingania watu tauhidi ndani ya miaka 23? Bila shaka kutakuwa na siri kubwa, na nikuombe kwamba usiwe mbali na kipindi hiki. Inshallah tukutane tena wakati tukiendelea kuzungumzia umuhimu wa tauhid baada ya kuwa tumefahamu nini maana ya tauhid na ni upi wadhifa wa tauhid. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.